Mimi naitwa Mbunda BM, karibu sana mtazamaji wa Mwananchi Digital. Hii ni exclusive interview yenye extra ndani yake hapa ndani ya Mwananchi Digital, na kikubwa ambacho tunakuja kufanya hapa ni kupiga story na watu ambao bila shaka kuna vitu natamani kuvijua. Leo niko na kundi kubwa la watu humu ndani studio, na kikubwa ambacho tunaenda kukizungumzia ni sanaa ya ushairi ama poetry, sijui kitaalamu wanahitaji. Mimi najua kama ushairi na namna ambavyo ina transform kutoka kule tulipoizoea mpaka sasa ambapo ilipo na kule ambapo inaelekea. Tumekushazoea kumuona Mr. Romantic mara kadhaa, lakini leo niko na vijana wengine tofauti kabisa, na tarehe 26 wana event yao inaitwa Ndimi Laini itakayofanyika pale maeneo ya Afrika Sana, katika ukumbi wa Ngome kama sijakosea. Mimi pia nitakuwa pale na nataka tutamani tujue vitu kadha wa kadha. Kwanza karibuni sana.
Asante sana.
Nitaanzia upande wangu wa kulia, kila mmoja atajitambulisha yeye ni nani, kwa sababu sura zenu wengi ni ngeni, wengine si ngeni sana. Mimi binafsi nafahamu wote, lakini kwa wanaowatazama sasa hivi inaweza kawa ni changamoto. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Niftiesta, ni mshairi.
Mshairi. Kwa nini kila mmoja sijitambulisha na sekunde kama 30 hivi ya kitu fulani hivi? Hiyo hivi nadhani itakuwa imekaa vizuri. Tupe kitu kama piece moja hivi ya sekunde 30 mpaka 45.
Kama ukinipata, ukanipa nafasi ya kukupata, ukanipata nikakupata, akii nitakukamata kwa marefu na mapana, nitakupenda kila leo zaidi ya jana, sitakuletea mambo ya ujana, kukuweka kwenye foleni watu wakakubanabana, kukusifu faraghani hadharani kukukana. No. Ukinuna nitakupeleka cheka tu kucheka, kwangu haina kuchoka wala kuboreka, tuta have fun. Michezo yote tutacheza, tutapiga soka mpaka kombolela chini ya meza. Nitakudekeza kukubembeleza. Sio kwa maneno matupu tu. Nitataka nivunje mfupa ukinipambilia kopa na kupambilia shupa, yani nipe nikupe raha tupate, fuata nyuki ule asali, we nifuate.
Nitakufuata. Nitakufuata. Sawa. Hapo hapo tunawapa tu, tunawa tease tu kidogo watazamaji. Tusogee mzee.
Naam, mimi naitwa Kefa William Simba, ni mshairi pia ni msanii wa sanaa za uoni.
Sasa uoni ndo nini kwanza unatuchanganya ujue.
Naam. Sanaa za uoni kwa Kiingereza wanasema visual art.
Visual art.
Ya ndo humo kuna ushonaji, ufumaji, uhunzi, uchongaji, uchoraji na vyote.
Sawa sawa.
Naam.
Kefa, tupe kitu kwanza ili watu kesho na kesho kutwa Kefa ndo yule wa.
Okay, so siku ya kwanza kunywa pombe niliuona ukweli pembeni yangu ukinitazama. Uso ukashikwa soni, nikainama, tamaa ikaushawishi moyo ikisema ni leo tu, wala hutakunywa tena. Siku ya kwanza kunywa pombe nilijipata mtukanaji, I mean, kila aliye karibu yangu nilimuita msengenyaji. Mwili ulininyevua nyevua, nikaanza kutamani chini, nikapenda kumaliza nisipopaanza, nikapenda nasa, nikapenda kuingiza funguo kwenye kila kitasa. Siku ya kwanza kunywa pombe. Ndugu, marafiki na jamaa wakanisihi, wakanishauri niache pombe, nikasema Kefa, naacha pombe mimi. Naacha pombe maana pombe inanifanya najiuliza kwa nini sura ya mtoto mama mchungaji inafanana na ya mpiga kinanda, eti pia nasikia baba mchungaji na mweka hazina ni mashoga, I mean wameshibana ni masahiba. Natosha.
Acha pombe kabisa. Acha pombe. Kama umeanza kuona hivyo vitu, acha pombe. Tusogee dada, tuambie wewe ni nani na ukitupa kidogo peace kidogo moja, kwa sababu watu wanatamani kuwajua.
Okay, mi naitwa Jane Mjinja, ni journalist afu pia ni mwana mashairi.
Journalist pamoja na mwana mashairi. Niko na mwandishi wa habari mwenzangu hapa. Sasa tunaongea lugha moja.
Naam.
Tupe piece moja hivi.
Sawa, inaitwa Msamaha wa Kishua. Yeah. Babe, mi najua nakuudhi ila we nisamehe tu. Wala sikufanyii kusudi babe, nisamehe tu. Mwenyewe, juzi na jana, ulitaka kuniona ila sikushindwa kutoka ila mi najua nakuudhi, we nisamehe tu. Haki vile nilitamani kutoka ila mama aliniita, akanipa kazi ya kupika na maji nikachota kutazama muda umefika, we nisamehe tu.
Mbwe kama ndugu yangu vile kama hivyo alishakutana nao sana bwana Nasri, kapigwa sana kalenda alafu anaambiwa mama alimtuma. Mr. Romantic, pole kokote ulipo. Naam ndugu yangu.
Jitambulishe kwa majina na ukitupa piece moja hivi nyepesi nzuri nzuri itakuwa vizuri zaidi, sekunde kadhaa tu.
Okay, mimi naitwa Jeff Ramso, ni spoken word artist, mtangazaji, mhamasishaji pia. Yes. Napenda niandike barua kwa Chausiku. Kwako Chausiku, mjukuu wa kambo wa shangazi yangu. Haishangazi mahusiano yetu ya mbali, lakini nakuthamini kama dada yangu. Barua hii ya wazi naiandika kwa uchungu. Chausiku unakwenda wapi? Kwanza uage vyema mbili tatu na Mwantumu. Hao ndo marafiki wa kweli na muhimu. Utakao kutana nao usipokuwa online hawadumu. Zitunze kanga, vitenge na sketi za marinda. Huko kuna boyfriend jeans, crop top na vikuku vya shanga. Chausiku unakwenda wapi? Hivi safari yako ukifika si watakupa hela kujikimu? Kazi kwako, uwekeze ama ununue simu. Tena chonde chonde, usifike kule panakoishiwa na M. Huko kuna dada zako wanaovuta shisha wapate steam na kaka zako wanaoshinda njana wanashinda gym. Chausiku unakwenda wapi? Wanaume ni wale wale Mohamed Umari na Petro. Huko wanajiita Modi Omi na P. So usiku wasikubadili jina Chausiku, wakuite for night, wakutumia kama chakula cha usiku. Wasipokufuata wao watamtuma Chichi ambaye jina lake kamili Chiku. Chausiku unakwenda wapi?
Chichi. Usiku anakwenda wapi? Tunaulizana, sawa. Tunazungumzia event ambayo itafanyika tarehe 26. Kwanza poetry, natamani nijue kwako Kefa. Kwa wewe ambaye unafanya hii sanaa ya ushairi, si sanaa ngeni, lakini pia si sanaa kubwa, lakini wewe umeamua kujiingiza miguu yote kwenye sanaa ya ushairi.
Naam.
Ni kwa nini? Na haina mashiko kama tukiongelea sanaa ya muziki ama movie ama nini.
Naam, kwangu mimi sanaa ya ushairi haikuanza kama sanaa, ilianza kama upendo. Ndio maana hapa imeanza art means love, na pia ilikuwa kama sehemu ya maficho kwangu. Mwanzoni wakati nakuwa kwetu ilikuwa siruhusiwi kutoka kwenda kucheza na marafiki. So sehemu pekee nilikuwa naweza kujificha au kuweka ya moyoni ilikuwa ni kwenye karatasi. Hii ilipelekea sana nikaanza marafiki kupenda navyoandika, sijui captions za Facebook, Instagram na sehemu hizo. So kwa kabla hata ya kuanza kulipwa ni sehemu yangu nzuri sana ya kuweza kujificha. Nadhani si mimi tu, kwa washairi wengi inatutokea sana. Lakini pia tunafarijika sana zinapokuwepo gigs kama hizi, kama hiyo Ndimi Laini, Usiku wa Ushairi, 255 Poetry, inatupa na sisi nafasi ya kutoa ya moyoni kwa ukubwa zaidi. So,
Sawa, je, ni ushairi umeshaanza kukulipa?
Kwa sasa hivi hapana, bado hujanilipa.
Tunahisi tunakwama wapi mpaka sasa hivi hujaanza kukulipa? Au utakulipa wakati gani? Au nini ambacho kinatakiwa kifanyike ili ushairi uanze kukulipa? Sio kulipa tu, kulipa vizuri.
Okay. Kwenye masuala ya kulipa hapo inategemea sasa, sababu kuna wale wachanga na wale wa katikati na wakubwa. Sababu kama ukiwa mshairi mchanga, actually huwezi ukaanza tu ushairi ukategemea kulipa. Lazima utengeneze brand. Na hiyo brand ambayo ukitengeneza ukaisimamia vizuri, mwisho wa siku ndio inakuja kukulipa. Na kipi kifanyike ni kwamba hutayari. Sanaa as you say kama ziko nyingi. So kama sanaa ziko nyingi basi hata watu wanaosikia wanapokea ile kazi, itabidi sasa wawe attention kwamba kuna kitu kinakuja kinaitwa ushairi. Hata wawekezaji, sijui media, wherever, itabidi na wenyewe wawe attention kuangalia, ah, kumbe kuna sanaa inaitwa ushairi, wapate kuwekeza hapo. Hivyo.
Okay, umejibu vizuri. Natamani nijue kitu kimoja ndugu yangu.
Yes.
Tunahisi nini kifanyike kwenye ushairi kwa ujumla wake ili tuweze kuifikisha sanaa katika kiwango kikubwa kama ambavyo zilivyo tasnia zingine, mziki, movie, sijui sasa hivi inakuja uchekeshaji kwa kasi, lakini ushairi inaonekana kama vile imestuck, yani iko imeminywa hivi sehemu moja. Tunafanya nini?
Kitu kikubwa zaidi ambacho tunatakiwa tufanye ni kuitoa sanaa yetu kule ambako imejificha na kwenda kwenye platforms kubwa. Na naweza kusema kwa sasa hivi ushairi, spoken word art na vitu vya namna hii vimeanza kukua kwa sababu tayari tunatumia platforms ambazo hata watu wengine wanazitumia. For instance, ukienda YouTube utakutana na poems za Mr. Romantic, ukienda YouTube utakutana na poems za kwangu, ukienda Insta utamkuta Helen Bulugu na watu wengine wengi.
Kuna sister yangu hapo pia utazikuta kazi zake. Kwa kitu cha msingi sana ni kwenda dunia ilipo kwa sasa hivi, kufanya performance kwenye majukwaa makubwa kama vile Cheka Tu na majukwaa mengine. Itafanya shairi na ushairi kwenda katika next level ambayo before hatukuwahi kufika. Na kingine tu ni kubadilisha ufanyaji wa kazi zetu. Ushairi sio kukaa ndani ukajifungia ukaongea. Ushairi ni kutoka ukawa na vinanda, ukawa na gitaa, ukaongea watu wakakusikiliza. Ushairi ni kuongeza maigizo kwenye kile ambacho unakifanya. Leo kupresent kitu chako watu wanaigiza, mtu anapata nafasi nyingine na muda wa kukuangalia zaidi kuliko ambavyo ukiongea tu ushairi cha usiku cha usiku cha usiku, alafu hakuna kitu ambacho kina motivate mtu kuendelea kusikiliza piece ya kwako.
Sawa, kuna watu walishaniambia bwana, jamaa anafanya ushairi, ushairi mwanangu. Wewe mimi nishatumia mashairi kupatia bebe. Wewe ushawahi kutumia mashairi kupatia bebe? Ilikuwaje hiyo story? Basi hivyo kubwa hata Kefa usikuta alishawahi kutumia ushairi kujipatia bebe.
Niwe mkweli, licha ya ushairi kuna sauti. Kwa hiyo jinsi ambavyo ukishazoea ushairi hata kuongea kwako ni kama mshairi tu. Yaani ukiongea kitu cha kwanza cha pili umeshapangilia kweli, inafanya mwanamke anakuwa motivated like wow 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 wow. Kwa hiyo ukiongea kitu cha kwanza cha pili umeweka tenzi. Yeah. Kwa hiyo kuna muda kweli, sio kwamba inakupatia babies, lakini inafanya hao babies wadumu, waendelee kuona you are sweet.
Okay.
Yes, for sure.
Sawa, ushairi pia mimi unaweza ukanipatia bebe siku moja. Natamani nijue kitu kutoka kwako. Tumejipangaje sisi kama washairi, kwa sababu wewe ni mchanga pia kwenye ushairi tofauti na baadhi ya waliokuwepo hapa. Tunajipangaje?
Kwenye ushairi tumejipanga vizuri, tunafanya kwa sababu ushairi ni passion, ni kitu tunachokipenda, kwa hiyo tumejipanga vizuri, tunafanya kutoka moyoni. So watu watarajie mazuri hiyo tarehe 26 na zaidi ya tarehe 26 kwenye sehemu mbalimbali, kwenye matamasha ya ushairi. Sasa hivi tumeamka kama hivi na tunakuja kwa nguvu mpya hivyo. Kwa hiyo watarajie vitu vikubwa sana kutoka kwenye ushairi.
Kuna siku tutakuja hapa kwa ajili ya kuzungumzia labda platform yako kama wewe ya ushairi. Na unahisi itakuwa lini?
Yes, hiyo siku ipo kwa sababu ni kitu ambacho sitaki kiishie tu hapa hapa. Kila kitu nakiangalia beyond. Kwa hiyo, hiyo siku ipo, tuombe tu Mungu. Hiyo siku itakuwa lini inategemea na baraka na jitihada na riziki pia, lakini hiyo siku ipo soon nikifanikiwa.
Lakini vyote hivyo si vina muda, tunakadiria ni kwamba muda fulani baraka, jitihada na riziki vitakuwa vimeshakutana, tuna sisi tuje na platform yetu.
Platform yetu kama
Kwa maana ya kwamba wewe, hatuongelei platform zingine kama Usiku wa Ushairi, sijui Ndimi, tunaongelea wewe.
hiyo siku ipo, kama Mungu akipenda nikija tena mara ya pili au ya tatu, nitakuja na kitu changu.
Sawa, Kefa, natamani tujue kitu kimoja, natamani tuzungumzie kuhusiana na Ndimi Laini ambayo inafanyika.
Naam.
Umeshafanya pia kwenye platform zingine kama Usiku wa Ushairi na maeneo mengine. Kama mimi nimekugundulia pale kwenye Usiku wa Ushairi na nilikuwa shabiki yako kuanzia pale.
Naam. Asante.
Tunaelekea tarehe 26 kwenye Ndimi Laini itakayofanyika pale katika maeneo ya Afrika Sana Sinza. Nini kipi ambacho tutakipata kutoka kwa Kefa pamoja na kwa washairi wengine wote kwa niaba yao, kwa sababu nyie ni baadhi tu kati ya wale ambao wataperform pale?
Kwanza niseme kwamba kuperform pamoja na Helen Bulugu ni baraka kubwa kwangu. Ni nafasi ambayo nilikuwa kama ndoto. Si kwamba niliona kwenye Instagram anapost kwamba anataka kufanya show, I was like, natamani kwenda pale nika perform. So nimejipanga kwa namna nyingi sana kuweza kuaminisha watu. Yani unajua hii sanaa yetu ni changa na ndio inakuwa. Kwa ukikosea mara moja umepoteza watu. So sitamani sana kuangusha raia watakaokuja siku hiyo. Natamani waje wengi waone kitu kizuri ambacho nimewaandalia.
Okay.
Yeah.
Tumeona kwenye platform za comedy washairi wanapanda. Vipi kwenye platform zenu washairi comedians wanaruhusiwa, wale wanaitwa comics? Comics eh?
Yeah.
Comics wanaruhusiwa kupanda?
Asa Hapo inategemea na utaratibu ambao umepanga.
Kwa tuseme sasa ndo utaratibu wako wewe.
Utaratibu wangu mimi.
Wewe.
Kwa sababu kama ni yani ingekuwa utaratibu wangu mimi means kuna audience tofauti. Though ama title ya event ni Ndimi Laini afu ni na poetry, lakini tunaangalia pia na audience ambao wapo. Kuna ambao wanapenda ushairi sana, kuna ambao wamekuja tu kumuona mtu fulani, lakini kuna ambao wanapenda comedy. Kwa lazima tuwachanganyie ladha wapate kitu kizuri zaidi.
Okay, lazima tuchanganye ladha kipatikane kitu kizuri sana. Helen, tunakutafuta kwa taarifa yako tu, tumepata taarifa za chini chini kwamba haututaki, tunakutafuta na tutakupata tu kwa taarifa yako. Sawa, tunaelekea tamati ya hiki ambacho tunakifanya hapa kwenye hii exclusive interview na hawa washairi ambao niko nao humu ndani, wako wanne, lakini hao ni baadhi tu kati ya wale ambao wataenda kuperform tarehe 26 pale katika maeneo ya Ngome, Ngome Hall kama nimepatia, maeneo ya Sinza Afrika sana, si ndio eh?
Naam, naam.
Na bila shaka kuna mengi ambayo tayari umekwisha yasikia hapa, na mwisho kumalizia, labda kama mna neno lolote la kusema sasa hivi naanzia upande wa kushoto kwenda upande wa kulia kwa wananchi ambao wanawatazama sasa hivi.
Napenda niwaambie Watanzania kwamba Ndimi Laini ni zaidi ya ushairi. Ni mapenzi, ni amani, ni furaha, ni msaada. Kitu ambacho kama ulikuwa ufahamu ni kujuze tu kwamba kwenye Ndimi Laini kuna 50% ambayo itatumika kuwasaidia watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu.
Okay.
Kwa hiyo unapotoa shilingi 10,000 yako kama regular, ukatoa shilingi 20,000 yako kama VIP, siku hiyo tarehe 26 pale Ngome Holdings Hall Sinza Afrika Sana, ile pesa itatumika kusaidia watu wengine. Kwa hiyo
Kumbe kuachana kwamba ni event ambayo inafanyika, lakini pia ni kwa ajili ya charity, si ndio?
yeah, kufanya charity. Yes, kwa ajili ya charity. Kwa hiyo watu waje. Hawatakuja kutuangalia sisi, hawatakuja kupata tu maneno yetu, lakini wataenda kuwasaidia watu nje ya Sinza Afrika Sana, nje pia ya Dar es Salaam. I hope that.
Sawa, unamalizia kabisa na namna ambavyo tunaweza kupata kupitia mitandao ya kijamii wewe na kazi zako zote zinapopatikana.
Okay, mimi Instagram natumia Jephramso, Jephramso, lakini Facebook natumia Jephramso, YouTube pia natumia Jephramso. Unanicheki huko, utakutana na kazi zangu nyingi zaidi ya hizi ambazo nimeziongea hapa. Tukutane huko. Peace, love and joy.
Sawa, piga pasi tuendelee.
Okay, na mimi nizungumzie kidogo kuhusu event kwamba kutakuwa, alivyosema Jeff, ni zaidi ya ushairi, zaidi ya event. Siku hiyo watu wa Tanzania waje, watatafuta cha usiku, watajua watakapopewa nini, watapata nini, yani vitu kibao. So niwaalike tu Watanzania wote wapate kufika, ni muhimu afu sio kuhadisiwa.
Okay.
Yes. Kunipata, watanipata kwa jina langu la Jane Mjinja, Instagram pamoja na Facebook, hata YouTube kuna kazi zangu nyingi sana za hatari.
Sawa sawa, YouTube kazi nyingi za hatari.
Mzee, pombe acha Kefa.
Pombe nimeacha. Na kwa sababu nimeacha pombe, jamani, tiketi za usiku, siku hiyo zinapatikana Nilipe app ama ukiingia kwenye Instagram ya Mr. Romantic na kwa dada Helen pale, Helen Bulugu Instagram utapata tiketi pia. Mimi kwenye mitandao ya kijamii napatikana Kefa na sana. Kefa ni Capher.
Okay.
Sana.
Sawa sawa. Tunamaliza kwako.
Okay, mi naomba niwaambie watu kuhusu ushairi. Wengine wanaweza kuchukulia labda akienda sijui mapenzi tu, sijui uzee, no. Sasa hivi hasa kwenye hii event, kama unapenda mapenzi yapo, kama unapenda pesa ipo, kama unapenda mtu akuhamasishe yupo, mtu akuburudishe, na pia na hata licha hivyo vyote burudani pia ni msaada kwa watoto wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo watu wasipange kukosa. Mimi IG yangu ni nifty_Esther.
Sawa, mimi naitwa Mbunda Bia, Mr. All Time Favorite. Asante kwa ambao umenitazama na kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka hapa na tamati. Nafikia mwisho. Nyuma ya kamera pamoja na edit kila kitu hiki amesimamia producer wangu Edwin Shawa, lakini pia shukrani kwa Mr. Romantic kwa kunikutanisha na watu hapa. Na pia tuna mambo mengi sana ambayo inabidi tuzungumze. Mpaka wakati ujao, hii ni exclusive yenye extra ndani yake.